Ndikilo ametoa maagizo hayo na kutilia mkazo shule ambazo ni za mwisho Kwakonje iliyopo Chalinze na Koma iliyopo Mkuranga kufuatiliwa kwa ukaribu na kupata ufumbuzi wa shule hizo kwani mwaka jana pia zilikuwa katika idadi ya shule zilizofanya vibaya.
Wahakikishe wanazifuatilia na kupata sababu za msingi za shule hizo kufanya vibaya sana, na mchukue hatua. Lazima tujue kulikoni. Kulikoni kwanza tumekuwa kwenye 10 duni kabisa ambazo hazikufanya vizuri, na kwa nini tumefikishana hapa. Aidha, wadhibiti ubora kutoka halmashauri hizo, hakikisheni mmezikagua shule hizo kwa ukamilifu na kutoa taarifa kwa wenye shule ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa kuzingatia ushauri wenu mtakaokuwa mmetoa.
Katibu Tawala wa Mkoa Teresia Mbando amezitaka halmashauri zote ambazo wanafunzi waliokosa nafasi awamu ya kwanza kuhakikisha wanakamilisha madarasa ifikapo Januari.
Katika awamu hii ya kwanza na wanafunzi 2918 wamekosa nafasi katika awamu ya kwanza. Hivyo halmashauri zote ambazo zimebakiza wanafunzi zihakikishe zinakamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ifikapo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ili wanafunzi waliobaki waweze kujiunga na kidato cha kwanza.
Kwa upande wake mbunge wa viti maalum Zainabu Vulu akazungumzia masuala ya mimba za utotoni kushirikishwa kwa wanaume, na mbunge wa jimbo la Kibiti Ali Ungando anaeleza juu ya halmashauri yake kupanda katika ufaulu na shule nne kuwa kwenye 10 bora.
Hii elimu ya kuzuia hizi mimba za mapema au mimba za utotoni kama inavyozoeleka liende pande zote mbili. Watoto wa kiume wapewe hiyo elimu, lakini pia wazazi wa kiume washirikiane na wazazi wa kike waweze kukaa pamoja na watoto wao wote. Wasiseme tu wakae na watoto wa kike, wakae pia na watoto wa kiume waweze kuwafundisha madhara ya kupata mimba kabla ya wakati.
Kibiti wanafunzi wote waliofaulu wamepata nafasi, na raha iliyoje Kibiti tumetoa shule nne bora kimkoa, ikiwa shule ya msingi Saninga, shule ya msingi Kichungu, shule ya msingi Kibinja A na shule ya msingi Ruchi.
Aidha, mkoa wa Pwani umepanda katika ufaulu kutoka asilimia 77.79 mwaka jana na kushika nafasi ya 11, huku mwaka 2019 ufaulu ni asilimia 85.13 na kushika nafasi ya 10 kitaifa. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.